Kongamano la siku 4 la wahasibu limeng'oa nanga huko Mombasa.
Wahasibu kutoka taasisi mbalimbali wanakongamana kujadili mbinu za kukabiliana na visa vya ufisadi miongoni mwa wanachama pamoja na uundaji wa sheria ili kuboresha sekta hiyo.
Francis Mtalaki anahudhuria kongamano hilo huko Mombasa na anaungana nasi hivi sasa kwa mengi zaidi. Mtalaki.
Na Mashirima, wahasibu wameweza kukongamana hapa kwa siku 4 kuja kujadili mengi kuhusiana na masuala ya taaluma hii, na muhimu zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya sera zile ambazo zipo katika sekta hii ya taaluma hii basi zimeweza kuafikiwa, pamoja na kile ambacho wanahisi kwamba kwa sasa kinapaswa kuweza kushughulikiwa, kando na kazi yao wanayoifanya kila siku kupitia taasisi mbalimbali ambazo ni za serikali, zingine pia si za serikali, lakini wamekongamana hapa kwa lengo moja, kuweza kuboresha sekta hii. Niweze kujiunga na mwenyekiti wa wahasibu ambao wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali, Bwana David, tueleze labda mnapokongamana hapa ni ujumbe upi mnajaribu kufikisha hususan mnapojadili kwa siku 4?
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Kwa majina ni David Wagasha, mimi ndio mwenyekiti wa wakaguzi wa ndani wa hapa Kenya, Institute of Internal Auditors. Tumekongamana hapa kwa mkutano wetu wa the 19th Conference for Internal Auditors. Tunajaribu kusaidia wakaguzi wa ndani waendelee kuwa na impact kwenye kazi ambao wanafanya, kwa sababu maudhui yetu ni governance, risk na compliance, kusaidia serikali na kusaidia makampuni yaweze kuhakikisha fedha ambazo wamepewa zinatumika vizuri na wananchi wanapata faida ambayo wanafaa kupata. Yes.
Alafu pia kuna swala lingine ambalo pia labda mnazishughulikia, ni vipi mnaweza kujadili ili swala la kuhakikisha kwamba zile loopholes ambazo zipo kwenye masuala ya kama ufisadi yameweza kupungua, na pia ushahidi unaotolewa labda katika mahakama na tume kama EACC umekuwa bora zaidi.
Yeah. Kwa hivyo kazi ya wakaguzi wa ndani ni kuhakikisha tunazo zile ambazo tunaita preventative controls ambao tunasaidia kuhakikisha fedha hazipotei kabla ya transaction. Kusema hivi kwanza, kuhakikisha budget, pesa zinatumika kulingana na budget ambayo imewekwa, kwa sababu kwa saa hizi wakaguzi wanatumika kuja kuangalia pesa ambazo zishatumika, na hapo huwa tumechelewa kidogo. Kwa hivyo sasa tunasaidia wakaguzi waweze kuangalia mambo ya tunaziita controls, internal controls na budget, ndio fedha kabla zijatumika wakaguzi wasaidie kuhakikisha hizo fedha hazipotei. Yes.
Na pia kuna swala lingine ambalo pia huenda pia likachipuza, kuna masuala ya sheria. Kuna lolote mnahitaji kama wahasibu ama wakaguzi wa kabla kuhakikisha kwamba bunge limeweza kupitisha ile miswada na kuweza kufanya kazi yenu kwa urahisi, ni yapi haya?
Yeah. Kwa sasa hivi kuna mikakati na mikutano ambayo inaendelea kusaidia wakaguzi wa ndani waweze kupata auditors bill, internal auditors bill. Kwa hivyo institute yetu ya internal auditors kwa sasa hizi tumefanya kazi ya kudraft hiyo bill, na ndio sasa tunajaribu kuona vile tunaweza fanya tuongee na bunge na pia watu wa National Treasury na pia Auditor General, Attorney General waweze kusaidia kupitisha huu mswada wa wakaguzi wa ndani.
Mnahusika sana pia na serikali za kaunti ambapo kuna masuala pia ya ukaguzi. Je, kufikia sasa miaka 10 baada ya ugatuzi, ni yapi ambayo mmeweza kujionea kama yana manufaa na pia ni wapi tunaweza badilisha?
Kwanza kabisa serikali za kaunti ndio zina shida sana ya wakaguzi wa ndani. Kwa hivyo vile tunajaribu kusaidia ni kuhakikisha kuna structure na tumejaribu sana kuhakikisha kuna structure. Kwa hivyo pia tuna wakaguzi wa ndani wa counties na kwa hiyo tunasaidia, tunajaribu kuwafunza kazi ambayo wanaweza fanya, lakini kwa sasa hivi naweza sema kuna kazi nyingi sana inafaa kufanywa kwa wakaguzi wa ndani wa county. Yeah, asante sana.
Na asante sana. Na pia nimeweza kumuona katibu katika wizara hii ya viwanda amefika, ambaye ndiye anapaswa kuzindua rasmi kongamano hili. Karibu, tuko kwa live katika Citizen TV. Tueleze labda umuhimu wa kongamano hili hususan katika masuala ya serikali na taasisi ambazo zinahusika na masuala ya wahasibu.
Nashukuru sana kuja hapa Pwani ili kuzindua rasmi kongamano hili, lakini ningependa kusema kwamba Auditors, kwa sababu tukisema katika lugha ya Kiswahili wengine labda hawatajua, kwa sababu wengi wanafahamu tu auditors kama ni wale ambao wamehitimu wakafanya accounting kisha wakawa wale wachunguzi. Wacha niwaite kwa lugha ya kujaribu kuwawezesha kuelewa, wachunguzi wa masuala ya fedha. Sasa auditors, kongamano hili ni la muhimu sana. Hakuna bodi hata moja nchini Kenya ambayo haina mtu anaitwa auditor. Manake sisi kama serikali tungependa tuwe na taratibu nzuri ya kutumia fedha, lakini sio taratibu tu, bali vile vile kuziba mianya ya kutumia pesa vibaya ama kufuja hela za Wakenya. Tunapokuja hapa leo, tunakuja ili tuzungumzane. Mimi kama waziri wa viwanda, biashara na ujasiriamali, almaarufu wanabiashara ama wachuuzi, ningependa nisemezane nao na niwajulishe ni wapi tunapokwenda, ni vipi tutakavyofika lengo letu ama azimio yetu ya 2030, yaani Vision 2030. Ni vipi wanavyoweza kuchangia maono ya Rais Uhuru Kenyatta, maono ya nchi yetu ya Kenya, na hao watafanyaje kazi kivyao kuhitimu na kuhakikisha kwamba sote kama Wakenya, wakiwemo auditors wa Kenya, wanatembea nasi njia hiyo kutusaidia kupigana na shida kubwa ya ufisadi. Hawa ndio madaktari wa ufisadi. Sasa tutasemezana kule ndani. Asante.
Asante, wacha nimruhusu aweze kusemezana vile alivyoweza kusema kwamba na madaktari wa janga la ufisadi, jinsi wengi wa viongozi wakisema kwamba serikali pamoja na taasisi zinazohusika katika masuala haya ya ufisadi wanahitaji sana wahasibu hawa ili kuweza kufumbua kama ni kesi kotini, Mashirima na Nimrod, hawa basi ndio wataweza kutoa ushahidi yani kipi ambacho kinaendelea. Kwa hivyo kongamano hili wanasema ni muhimu sana. Niweze kukomea hapo na kukuregesha kwa Mashirima na Nimrod.
Naam, shukrani Mtalaki.